Ni kawaida kuona mzazi na mtoto wanapishana aidha kwa kauli au baadhi ya matendo, na hii mara nyingi inatokea kwa watoto wa jinsia zote na kwa wazazi wa jinsia zote pia. Lakini mara nyingi akina mama na binti zao, hasa katika kipindi ambacho mabinti huwa wanachipukia, wanakuwa, na hasa katika kipindi cha balehe, inakuwa na wakati mgumu sana kwa control mabinti zao, kwa sababu nao wanajiona tayari wameshakuwa. Hii imejitokeza kwa Paula, mtoto wa Kajala. Wamepishana na mama yake ambaye alikuwa ni kama shosti wake, ni kama mtu wake wa karibu na msiri wake mkubwa, kitu ambacho kimewashangaza wengi sana, kwamba sidhani kama kuna siku mtu alifikiria ama aliwaza kwamba kuna siku hawa watu wanaweza kapishana kikauli. Lakini Mungu mwema, katika kupishana kwao hakujafanya kuathiri kitu chochote katika familia. Katika kupishana kwao hakujapelekea ule ukubwa ambao wengine nafikia hatua washindwe kabisa hata kujuliana hai au kusiwe na kusalimiana kabisa. Wamepishana, lakini kuna jambo kubwa ambalo ndilo limewashtua wengi zaidi, kwamba chanzo cha wao kugombana ni nini. Hiki sasa ukikijua, ndugu mpenzi mtazamaji, nawe mwanafamilia wa Hatua TV, naamini pia utastaajabika kulingana na namna ambavyo tumezoea kuwaona wakiwa pamoja, lakini sababu ndogo ya ajabu, kitu ambacho hata wewe huwezi kikakufanya upishane na mtu wao, ndicho ambacho kilitengeneza ugomvi wao. Ni kitu gani hicho? Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza chanzo cha ugomvi kati ya mama na mtoto, lakini kwa nini hayo yote yanajitokeza saizi. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia, hujachelewa, bonyeza alama ama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kugusa alama ya kengele itakufanya kupata video zetu popote utakapokuwa, muda na wasaa wowote ule. Hutokuwa na haja tena ya kuomba link, mtu akutumie link ya video, maana video zitakufikia popote ulipo. Kajala pamoja na mwanaye Paula ni watu ambao wamekuwa maarufu sana saizi, wamejizoea umaarufu katika mitandao ya kijamii kwa mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika familia hii. Ingawa asilimia kubwa ya mambo ambayo yanafanya kuwa maarufu na wazungumziwe zaidi na mitandao mbalimbali ya kijamii si mema sana, hasa kwa maadili ya jamii zetu za Kitanzania. Maadili ya jamii nyingi za Kitanzania huwa hayako wazi ama kuruhusu mtoto kuwa huru kufanya mambo yake mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine nasema ni kinyume cha maadili, huku mama akimkingia kifua. Awali ya yote, mwanzo kabisa, kitu ambacho kimekuja kuwaleta zaidi katika midomo ya watu na katika mitandao mbalimbali ya kijamii nchini Tanzania ni mara baada ya mama ambaye ni Kajala kujihusisha katika mahusiano na Harmonize ambaye pia ni msanii maarufu na ni mkubwa pia, si kwa Tanzania peke yake, ni Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla, akitokea lebo ya Konde Gang ambako ye mwenyewe ndiyo CEO. Mara baada ya hawa watu kuwa katika mahusiano, of course ni mahusiano, ni couple ambayo wengi walisema ama walitarajia kuona ikienda mbali sana, kwa sababu ilikuwa ni replacement ya Sala, ama Kajala alikuja kuziba nafasi ya Sala ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize. Mambo yakaenda, of course walifurahia party maeneo mbalimbali, wameenjoy katika viwanja, kwa mfano Nairobi, Kenya, Mombasa, Zanzibar, mpaka na baadhi ya mbuga za wanyama hapa nchini Tanzania ambako birthday ya Harmonize ilifanyikia huko. Lakini mambo hayakuwa mambo, hawakuendelea zaidi baada ya kitu ambacho kilijitokeza na kilifanya mama na mtoto wote kutrendi katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya kuvuja kwa baadhi ya picha chafu na chats ambazo zilionyesha Harmonize anamtaka kimapenzi Paula ambaye ni mtoto kabisa wa Kajala, ikimaanisha kwamba Harmonize alitaka kula kuku na mayai ama kuku na kifaranga wake. Kitu hiki kilizua mambo mengi sana kiasi kwamba kiliongeza mpaka uhasama kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Rayvanny anaingia vipi hapa? Rayvanny anaingia mara baada ya kuonekana kwamba yeye ndiye aliyekuwa jirani na Paula, ndiye aliyekuwa na mahusiano ya siri na Paula. Walifanya siri lakini bado waungwana, kama unavyojua wabongo hawaishiwi neno, hawana dogo. Walifanikiwa kuyajua na kutusanua kwamba Rayvanny na Paula wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Tofauti na saizi tangu Paula turning to 19, yani tangu atimize miaka 19, wamekuwa wazi sana huku wakijiachia kabisa, wakionekana wao ni mahusiano ambao yako wazi kabisa. Sasa hivi karibuni Paula amekuwa busy sana na Rayvanny, kitu ambacho mpaka mama kina muingizia ama kinamletea wivu. Posti za mama katika mitandao ya kijamii hasa Instagram zimekuwa ni za majungu sana, zimekuwa ni za maneno, huku akisisitiza watu kuishi kwa furaha, kuzingatia amani yao na kutofuata maisha ya watu. Sasa mara baada ya ukimya na kutoonekana kwa picha za pamoja za mama pamoja na mtoto, leo bwana Paula ameamua kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kueleza hisia zake juu ya mamake, huku akisema kiuhalisia, nimekukumbuka mama. Ameandika maneno ya Kiingereza kwamba I miss you Frida, Kajala Frida, akimaanisha amemisi mama yake. Kama nilivyokutanguliza kukwambia hapo awali, hawa watu ni watu ambao wanaishi kama mtu na mshikaji wake, mtu na shogake, mtu na shosti yake. Mama naye akashuka chini kwamba nimekumisi pia mwanangu, I miss you too, Paula. Lakini kumbuke kwamba Kajala kwa sasa yupo zake Dodoma kwenye event ya uzinduzi wa private sector fulani hivi ambayo inahusika na huduma za kijamii, sitoweza kuitaja kutokana na issue za matangazo, lakini yupo huko, ni endorsement mojawapo ambayo ameiotea kwa ameenda kikazi, huku mtoto pia akiwa alionekana siku mbili hizi akikwea pipa na Rayvanny kwenda Zanzibar. Zanzibar amerudi, lakini walionekana pia ilihisiwa kwamba wanaelekea South Africa. Kwa ni watu ambao wako nje lakini bado wanaenjoy ngoma inaitwa Sweet ya Rayvanny. Of course miongoni mwa mahusiano ambayo yanazungumziwa zaidi sasa hizi Tanzania ni mahusiano baina ya Rayvanny pamoja na huyu mtoto Paula. Upande wa pili Faima, yeye changamoto imekuwa kubwa, maana ndiye aliyekuwa mzazi wa Rayvanny, mzazi mwenza na Rayvanny. Afu hapa juzi tu pia naye zimeenea ama zimesambaa voice note zake akimuonyesha ama akisikika akimuomba bodaboda kumfuatilia Paula na Rayvanny katika apartment ambao wanaishi, kwa sababu inasemekana Rayvanny alimuomba mwanae na kweli alienda kufanya naye shopping. Sasa itaka ajue kama wataenda na Paula au wataenda baba na mtoto peke yake. So far mpaka saizi inaonyesha dhahiri kwamba bado mtoto na mama wako good. Ni kikubwa tu kwamba mtu amekumbuka ni muda mrefu hawajawa pamoja. Nini maoni yako juu ya mapenzi ya mama na mtoto? Acha comment yako hapo chini na tunaahidi kujibu kila comment utakayoiachia katika YouTube channel yetu. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza maandishi ama nembo iliyokuwekea kulia hapo ya Hatua TV itakayokupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe na kisha alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Hatua TV with you everywhere.